Hatua ya kwanza niliyofanya ni kuwapigia fire simu, na bahati nzuri fire umekuja kwa wakati, lakini wamekwama kupita kwa sababu ya kukosa barabara.
Sisi tunaomba mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, kwa niaba ya wananchi wapatao zaidi ya 1000 na zaidi ya hapo, tumekuwa na changamoto kubwa ya njia ambayo tulikuwa nayo njia toka miaka ya mwaka 1940.
Naam, jioni ya leo katika mtaa Olevolos, kata ya Sinoni, limetokea tukio la nyumba kuungua moto, na katika ajali hiyo wananchi wanasema kuwa chumba hicho walikuwa wanaishi vijana wawili, lakini baada ya kuondoka ndipo basi tukio hilo la moto kuwaka likatokea katika nyumba hiyo, na wanasema kuwa walifanikiwa kupiga simu kwa zimamoto na zimamoto akafika kwa wakati, lakini walishindwa kupenya katika nyumba hiyo na kutoa huduma ya kuzima moto huo kutokana na nyumba hizo kukosa barabara ya gari kupita, na mwisho wa siku wananchi wakaishia kuzima wenyewe kwa kutumia ndoo zao. Katika tukio hili ndani ya mtaa Olevolos, wananchi wametuma maombi kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, wakiomba awasaidie mtaa wao uweze kupata barabara ya magari kupita ili linapotokea janga kama la moto waweze kupata huduma ya zima moto kwa wakati, lakini pia kiurahisi. Kiswahili TV kama unavyoona tumefika kwenye eneo la tukio na tukio nzima lilikuwa hivi. Jina langu mimi naitwa Deko B.
Mimi naitwa Maulidi Swalehe Garimu, ni mkazi wa mtaa wa Olevolos. Nimetoka msikitini kufika hapa nje nikaona moshi unafuka mkubwa. Ikabidi tuanze kuitana watu kutafuta nini cha kufanya. Lakini hatua ya kwanza niliyofanya ni kuwapigia fire simu, na bahati nzuri fire umekuja kwa wakati, lakini wamekwama kupita kwa sababu ya kukosa barabara. Kwa hiyo baada ya hapo nimempigia pia mwenyekiti wa mtaa, alikuwa kanisani na akaja kwa wakati pia. Wakati huo wananchi wameshafanya juhudi za kuzima moto. Na bahati nzuri wananchi wameshiriki kwa moyo wote kuhakikisha kwamba wanazima moto na vitu vilivyokuwepo ndani vimetolewa na vimehifadhiwa. Na wenyewe mwenye nyumba hakuwepo, ila wapangaji hao waliounguliwa na moto nao hawakuwepo, ila moja alimwacha mdogo wake hapo ndani anaitwa Charles. Lakini kwa wakati moto unawaka huyo Charles hakuwepo.
Chanzo cha moto ni kipi mzee wangu?
Kwa kweli chanzo cha moto hakikujulikana.
Wewe pia kama mkazi wa eneo hili pia unahisi ni kitu gani kinabidi kifanyike ili kuepusha ajali za moto kama hizi?
Kitu kinachotakiwa kifanyike hapa ni barabara ipatikane. Wananchi wanachotaka ni barabara ipatikane ya kuweza kutoa huduma kama hii ya fire pamoja hata na maji taka. Maana haya ni magari makubwa uwaga yanapita na yanakosa sehemu ya kupita.
Barabara kupatikana ni nyumba zenu kuvunjwa. Je, mpo tayari?
Mimi nafikiri hilo kwa sababu lilishazungumzwa, labda nikabidhi mwenyekiti wa mtaa anaweza akaelezea zaidi, maana hicho ni kilio cha wananchi cha muda mrefu.
Kwa majina naitwa Adrian Amos Mswata, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Olevolos kata ya Sinoni. Ukweli ni kwamba tatizo hili la barabara lilishawahi kuzungumziwa, akiwepo mkurugenzi akiwa ni 50 pamoja na katibu wa wilaya, tulienda ofisini kwake. Kuna maeneo ambapo barabara inataka ipite pale, lakini maeneo yale kwa maelezo ya wakati huo kwamba yalikuwa yamefidiwa, lakini kwa sababu tulikuwa na wenye maeneo pia, ikaonekana kuna baadhi ya maeneo yalifidiwa na mengine hajafidiwa.
Na akatamka mkurugenzi kwamba wale wote ambao wataridhia kuondoka katika yale maeneo, kwa sababu ilikuwa pia ni kupisha eneo la shule ili pia iweze kupatikana barabara ya kuingia ndani ya mtaa, kwamba watapewa shilingi milioni 50, milioni 5, kila mmoja atapewa shilingi milioni 5 ili basi waweze kupisha lile eneo na hatimaye barabara iweze kufanyika. Kuna baadhi yao waliandika barua zao na kuna wengine hawakuweza kuandika hizo barua kwa sababu hawakukubaliana na labda kiwango hicho ambacho alisema mkurugenzi kingelipwa. Hivyo swala hili likawa limekwama moja kwa moja mpaka sasa, hakuna jibu lolote lililojitokeza wala barabara kuweza kusema kwamba itapita mahali gani. Kwa hiyo imekuwa ni shida kubwa iko kwa wale wenye maeneo, au wakati mwingine niseme halmashauri imeshindwa kutekeleza yale ambayo walitaka waliyazungumzia kwamba wangeweza kuwapa angalau watu kifuta jasho kwenye yale maeneo.
Kwa majina naitwa Yusuf Goodluck Saruni, ni mkazi wa mtaa wa Olevolos, kata ya Sinoni. Naongelea kuhusu changamoto ambayo imejitokeza juu ya nyumba kuwaka moto. Na tatizo hili la nyumba kuwaka moto, nadhani hii ni mara ya 4 ndani ya mtaa wetu kutokea. Lakini nyumba zipatazo 2 zilishatokea na zilizimwa kupitia njia ya zimamoto. Lakini leo hii nyumba hii imeungua, zimamoto ilishindwa kufika kwa sababu ile njia ilikuwa tunaitazamia ilifungwa. Na njia hiyo ilifungwa toka tarehe 6 mwezi wa 4. Ilifungwa toka tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka wa 2024. Baada ya kufungwa njia hiyo, tulikaa vikao kuanzia viongozi wa kata, mwenyekiti wa mtaa na baadhi ya wananchi katika shule ya sekondari UNGLIMITEDI mnamo wa tarehe niliyotaja hapo awali. Tulikubaliana ya kwamba mtendaji ashughulikie swala hilo kwa baadhi ya watu ambao walizungumza na mkurugenzi aliyepita anayeitwa Juma Hamsini kama mwenyekiti wangu wa mtaa alipozungumza hapo awali. Baadhi ya watu walikubali, lakini cha ajabu toka tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka wa 2024 mpaka hivi ninavyosema, majina yale hayajapelekwa katika ofisi ya mkurugenzi ili bodi ya madiwani waweze kufanya mchakato wa kuzungumzia au kuwalipa wale watu ambao walikubali kulipwa. Naongea hivyo kwa ujasiri kwa sababu tarehe 13 mwezi wa 11 nilikuwa ofisi ya mkurugenzi nikiwemo na injinia wa jiji kwa kupitia maelekezo ya mkurugenzi, na aliitwa mtendaji wangu wa kata Goodluck. Tuliridhiana pale na akaambiwa tunawalipa watu aina gani wakati majina au orodha ya watu wanaotaka kulipwa hayapo katika faili hili. Alisisitizwa mnamo tarehe hiyo 13 mwezi wa 11 afanye juu chini, aorodheshe majina ya wale watu tena, arudishe jiji ili bodi ya madiwani wazungumzie, wajue namna gani ya kulipwa wale watu. Cha ajabu, toka tarehe hiyo mpaka sasa hakuna kilichoendelea. Sasa kutokana na changamoto ambayo imejitokeza leo hii, imekuwa ni shida kwa wananchi na hata tukiwalaumu viongozi wa chini akiwemo mwenyekiti wa mtaa na baadhi ya viongozi wa tawi akiwemo katibu wa tawi chama, sababu ni watu ambao tuko nao, tumekuwa tukigombana, tukilumbana, tukiamini kwamba hawafikishi malalamiko yetu katika ngazi husika. Kwa hiyo sisi tunaomba mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, kwa niaba ya wananchi wapatao zaidi ya 1000 na zaidi ya hapo, tumekuwa na changamoto kubwa ya njia Ambayo tulikuwa nayo njia toka miaka ya mwaka 1940 imefungwa kwa sababu za msingi kwa ajili ya maendeleo ya ujenzi wa shule iliyokuwepo katika mtaa wetu. Tunaomba mkuu wa mkoa uagize ofisi ya mkurugenzi kuona namna gani mtendaji wa kata akiwemo na ODC wake walitumia vigezo gani vya kufunga ile njia pasipo kuona njia mbadala ya kufungua njia nyingine kabla ya kufunga.